Unisikilize vizuri. Alikuwepo Isaka, walikuwepo vijana wawili. Ukisoma Biblia utagundua mtu wa kuambatana naye wakati una changamoto ni mtu wa muhimu sana, kumchagua kwa uangalifu sana. Unisikilize vizuri. Kwenye nyumba ya Ibrahim kulikuwa na mtu anaitwa Eliezeri ambaye alikuwa ni mtu mkubwa kwa umri kwa Ibrahim. Ibrahimu alimwamini sana Eliezeri, hata wakati Isaka anaoa alimwambia Eliezeri, nenda kamtafutie kijana wangu mke. Kwa hiyo alikuwa anamwamini, lakini alimwacha nyumbani, alimwacha na Sara nyumbani, akachagua watu muhimu katika njia ya Moria. Mimi sijui wapi unapita, lakini chagua kwa usahihi ni nani wa kupita naye katika njia ya Moria, kwa sababu kuna watu wengine ni shosti yako, ni mtu wa karibu, lakini ukipatwa na shida sio wa kupita naye. Kwa hiyo usimlaumu. Nyanyua mikono yako juu, mwambie Mungu, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu, ninaomba unipe watu watakaokuwa na mimi ninapopita katika njia ya Moria, kwa jina la Yesu, amen. Makofi mengi kwa Bwana.